Nilizungumzia hili kwa sababu limekuwa na upotoshwaji mwingi sana kwenye magazeti, kwenye Shilawadu huko na nini, kwamba Jimmy Mafufu anaoa mke wa pili. Mimi sioi mke wa pili. Mke ninayemuoa ndo atakuwa mke wangu peke yake. Nimeshalipa mahari na harusi itafanyika mwezi wa 8 hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nina kwenda kuoa mwanamke wangu, mke wangu ambaye ni mmoja, sina hawala, sina mwanamke yoyote zaidi ya yeye. Kwa hiyo hizi nyingine kwamba mke wa pili na nini sio kweli. Na itakumbukwa kwamba zamani ndio niliwahi kuoa, mimi ni Mkristo, niliwahi kuoa mwanamke wa Kiislamu, swala tano kabisa. Mimi nikiwa Mkristo. Sasa imefika mahali mimi nimeokoka na nafikiri mumesikia na mumeona kwamba nimekuwa mchungaji. Kwa nikiwa mchungaji maana yake lazima niwe na mama. Na kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13, Mtume Paulo anasema na mtu akiishi na mwanamke asiyeamini, maadamu mwanamke huyu anakubali kuishi naye, na aishi naye na asimwache, kwa sababu mwanamke huyu amekubali kuishi naye. Mwanamke huyu anaweza kutakasika kwa njia ya mwanamume wake. Lakini mwanamke huyu akitaka kuondoka ama mwanaume, na aondoke, mwanaume huyu atakuwa hana tena kipingamizi, kwa sababu nilikuwa naishi na mwanamke asiyeamini. Mimi ninaamini Kristo, ninamwamini Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa ninakwenda kuoa ndoa takatifu ya kanisani na Bi Upendo Meja, ambaye kila kitu kimekwenda vizuri, na kesho ndio kikao cha kwanza cha harusi yangu. Sasa mambo ya rohoni sio hauwezi kumconvince mtu. Biblia inasema wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Mimi nilimuomba Mungu kwamba Mungu umeniita nikatumike kwa nafasi ya uchungaji kwenye shamba lako. Lakini sasa Bwana nikamwekea condition. Mungu anasema njoo na tuojiane, anasema Bwana. Mimi nilifanya discussion na Mungu kwamba Mungu, nahitaji kuwa na mwanamke huyu niliye naye. Kama ni wangu abaki, kama sio wangu aondoke. Ndivyo alivyoondoka. Kwa sikumwacha, bali Bwana alifanya kazi, Bwana alifanya kitu mahali ambapo watu wengine walishindwa kufanya kwa akili zao. Kwa hiyo sikutaka kuconvince, kwa sababu kuconvince sio kazi yangu, ni kazi ya Bwana. Mungu ameleta mtu na ndiye huyu ambaye hivi sasa nitafunga naye ndoa. Kwanza niseme, kwanza mimi sio msanii tu, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Tukio la Kanumba kila mmoja linamgusa kwa namna yake. Sio tukio ambalo linawaungamanisha watu kama sheria, hapana. Ni tukio ambalo kila mtu anaguswa yeye binafsi. Sio jambo la umoja. Watu wanaweza kushiriki wanashiriki, watu wanaokosa nafasi hawashiriki. Utaona leo tunasema Kanumba, lakini mi baba yangu, mama yangu amekufa mwaka 2000, mama yangu amekufa mwaka 2001, nimemzika. Kaburi lake nimeenda mara mbili, utapiga mahesabu, utaona kwamba kifo cha Kanumba kilitokea juzi tu. Kwa hiyo kwenda kwenye hivi vitu sio ufanye ili watu wakuone, na Biblia inasema msifanye mambo ili mtazamwe na watu. Kwa mfano mimi binafsi nimekuwa nikipita pale wakati mwingine na kwenda ninangoa hata yale majani, kwangu mimi inakuwa imetosha sana. Kwa hiyo kwa watu wengine ambao wamepata nafasi na hawakwenda, au watakuwa nafikiri siwezi kuwasemea wala tasnia yetu haiwezi kuwazungumzia, kwa sababu hili ni jambo la mtu, sio jambo la umoja, sio jambo la lazima. Yule mama ni mama yetu, tunahitaji kumfariji. Tunapopata hiyo nafasi ya kumfariji tunamfariji. Na kama mimi huwa tunazungumza hata kwa simu mara kadha wa kadha, lakini siwezi kuwalaumu watu ambao hawakwenda pale, kwa sababu waliokwenda tayari wamewakilisha. Kama wangekwenda pale, maana hiyo pasingetosha. Hata pale bungeni unapopaona, kisheria wananchi wote Tanzania ni wabunge, ila kwa sababu pale pasingetosha ndio tukateua wawakilishi. Kwa hiyo waliokwenda pale kwa mama Kanumba walikuwa wanatosha kabisa kuwakilisha, na wengine wanakwenda usiku huko Yombo kwa ajili ya kuendelea na hizo sherehe, na wengine wameendelea kufanya hizo kumbukumbu mioyoni mwao. Inatosha. Tusitumie hizi nafasi za kifo cha Kanumba kulaumu watu, kushikashika watu, uchawi. No, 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 no. Hiki kitu sio kizuri. Na nimeona kwenye mitandao na wadaku na ninyi waandishi, imekuwa ni sehemu ya habari yenu hii kwamba mama analalamika. Msimkosanishe mama na hawa watu. Mama ameshakuwa mtu mzima, nafikiri wakati mwingine analalamika tu, lakini watu waliokwenda kwangu mimi wanatosha. Haiwezekani wasanii wote nchi wakaenda kwenye kaburi la Kanumba. Kuna shughuli nyingine za kijamii leo zinaendelea, kuna shughuli za kutafuta mkate zinaendelea. Kwa hiyo tusiwe na lawama sana. Yako mambo mengi ya msingi tunatakiwa kufanya ili kuisukuma industry yetu ambayo ilikuwa imeanza kuporomoka. Wote leo tungekuwa makaburini pale, hata matukio haya ya kusupport vitu vingine yasingeenda. Lakini unaona wengine wako kwa mama Kanumba, wengine wanamsupport mdau wetu ambaye alikuwa anatusupport tangu miaka hiyo. Hata Kanumba mwenyewe alikuwa anasapotiwa na huyu Chief Kiumbe ambaye ndiye mmiliki wa hii Respect Barber Shop.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.